Na mtazamaji wa Active Sport, kabla ya yote hakikisha una subscribe na kulike, comment ili uweze kupata taarifa zote za kimichezo tunazokuletea hapa Active Sport. Jina langu ni Erasto Mchucha, karibu katika michezo. Awali ya yote kabisa ni kujuze kwamba mabingwa wapya wa msimu wa 2021-2022 ligi kuu ya Tanzania bara NBC kuanzia sasa ni Dar es Salaam Young African, ambapo jana waliweza kupata ushindi magoli 3-0 mbele ya Coastal Union, magoli ambayo yalifungwa na Chico Shindi pamoja na Fiston Kalala Mayele baada ya kufikisha magoli 15 ya George Mpole. Sasa jana Fiston Mayele ameweza kufunga magoli mawili, mpaka sasa amefikisha magoli 16, kinara huyo wa magoli ligi kuu ya NBC mpaka sasa. Bwana, kikubwa ni Haji Sunday Manara mara baada ya jana Yanga kujitawaza sasa kuwa mabingwa wa ligi kuu NBC, sasa amekwenda kufanya mahojiano na waandishi wa habari hii leo. Ameeleza kile ambacho kinaendelea kati ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Kwa yale ambayo ameyazungumza, endelea kusubscribe, kulike na comment hapa hapa Active Sport. Jina langu ni Erasto Mchucha, tusikilize kile ambacho ameongea msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara.
Ambayo ilikuwa inaangalia nafasi ya kikatiba ya Yanga, ikaandikiwa, zikapelekwa matawini, watu wakatoa maoni. Tuliwaona kina Hersi wanakwenda Dodoma kuzungumza hadi na wabunge kupata mawazo yao, wabunge wanaoshangilia Yanga, wanaoshabikia, wazungumza na viongozi kupata mawazo yao. Ikapelekwa kwenye mkutano mkuu, watu wakaambiwa wakajadili matawini, matawi yakaleta mawazo yao, ikaandikwa katiba, ikapelekwa, ikapitishwa kwa 100%. Mkutano ule Dr. Kikwete alikuwa mgeni rasmi 100%. Ndio maana transformation ya Yanga hamkuona mtu ameenda mahakamani wala hamkuona kelele, kwa sababu walifuata utaratibu. Msajili hakupata tabu kuisajili, TFF hawakupata tabu kuisajili. Ili mchakato ulikwenda, na nyuma ya mchakato yupo Ghalib Said Mohamed, mbele yake yupo mtu ambaye nataka nimzungumze, anaitwa Hersi Said. Nasema ndio mtu mchezaji bora wa nje. Hersi ndio game changer wa Yanga hii. Whether unataka wewe, kata, zungumza, kimbia kulia, nenda kapike kushoto. Hii Yanga hii game changer ni Hersi Said. Huyu ndio mwamba wa mafanikio ambayo leo mimi nimesimama hapa au nimekaa hapa kuja kuelezea. Ameipambania klabu hii, ameshiriki kila hatua ya mafanikio ya klabu hii. Hiyo transformation tunaosema, mlikuwa mnamuona anakwenda Spain kule, na tukawa tunamdhihaki huko hamna kitu, mara ameenda Lisbon, mara amekwenda Dodoma, mara yuko Zanzibar, mara sijui kakutana na watu wa tawi gani, mara kaitisha semina sijui na rafiki zetu na ndugu zetu ambao tunaitwa think tankers wa Yanga, mara anakutana na watu wanaoitwa VIP wa Yanga kuelimisha juu ya transformation, juu ya kile ambacho klabu inapaswa kwenda. Lakini ameshiriki mpaka katika usajili kwa kupata mawazo ya technical bench. Huyu ndio tulikuwa tunamuona anakwenda mara Mali, anatetea Diarra, mara dakika 5 kaonekana yuko Kongo anatetea kina Mayele, mara dakika 10 kaonekana yuko Uganda anatuletea kina Aucho. Yes, tutamba sisi, lakini kuna mtu alifanya kazi ya kukimbizana na madege kila siku. Kingine huyu bwana hajawahi. Mimi kuna mechi nyingine na kwa unajua mimi watu wanadhani mimi napenda sana public, lakini mimi najijua mimi sio sipendi sana mijumuiko.
Yaani kwa sababu tu kazi yangu ndo lazima nikutanishe na watu. Yaani mimi ni mtu wa kukaa sana nyumbani. Kwa siku mimi kati ya masaa 24 natumia almost masaa kati ya 14 mpaka 16 kwa nyumbani kwangu nikiwa Dar es Salaam, na nikiwa mkoani au nje ya nchi muda mrefu natumia hotelini. Kwa hiyo kuna baadhi ya mechi nilikuwa siendi, naangalia kwenye TV. Hersi amehudhuria kila mchezo wa Yanga